Mwaminifu Bwana, umwaminifu Bwana, kila siku, kila saa, umwaminifu Bwana.
Umwaminifu Bwana, umwaminifu Bwana, kila siku, kila saa, umwaminifu Bwana, asubuhi, mchana na jioni, Bwana umwaminifu.
Umwaminifu Bwana, umwaminifu Bwana, kila siku, kila saa, umwaminifu Bwana.
Kila siku, kila saa, umwaminifu Bwana. Kila siku, kila saa, umwaminifu Bwana. Kila siku,
Kila siku, kila saa, umwaminifu Bwana.
kila siku,
Kila siku, kila saa, umwaminifu Bwana.
kila siku, kila saa, umwaminifu Bwana. Kila siku, kila saa, umwaminifu Bwana. Kila siku,
Kila siku, kila saa, umwaminifu Bwana.
mwaminifu Bwana, umwaminifu Bwana, kila siku, kila saa, umwaminifu Bwana, kila siku, kila saa, umwaminifu Bwana, kila siku.
Kila siku, kila saa, umwaminifu Bwana.
Hebu pale ulipo nyosha mikono yako juu kabisa. Nyosha mikono yako juu kabisa. Asubuhi ya leo ni asubuhi ya tofauti. Kuna neema ya ajabu sana asubuhi ya leo. Nyosha tu mikono yako juu, sema maneno haya: Bwana Yesu, niko kwenye madhabahu hii asubuhi ya leo. Ninaelewa na ninatambua ya kwamba liko neno kutoka kwenye hiyo madhabahu litakalonisababisha mimi nitoke mahali niende mahali. Kifungo changu chochote leo hii kupitia madhabahu hii kinaenda kukatwa kwa damu ya Yesu. Bwana Yesu, ulisema maneno haya msalabani, imekwisha. Na leo asubuhi mateso yangu yamekwisha, fadhaa zangu zimekwisha, maonezi yangu yamekwisha, maneno mabaya yamekwisha. Ninauona msalaba kama jawabu la maisha yangu kwa damu ya mwana kondoo na kwa jina la Yesu. Roho Mtakatifu, njoo ndani yangu kwa nguvu siku hii ya leo. Tikisa ile misingi, tikisa ile misingi iliyowekwa na vizazi na vizazi, kwa jina la Yesu na kwa damu ya mwana kondoo. Leo hii Mimi ni mzima kwa jina la Yesu. Mpe Yesu makofi na vigelegele vingi kabisa. Haleluya, haleluya, haleluya. Wageukie watu watatu, wanne, watano, wakaribishe kwenye ibada asubuhi ya leo. Wageukie watu wawili, watatu, wanne, watano, waambie hongera kwa kufika kwenye ibada asubuhi ya leo. Kamata mkono tu, waambie hongera kwa kufika kwenye ibada asubuhi ya leo. Jesus.
Kila siku, kila saa, umwaminifu Bwana. Kila siku, kila saa, umwaminifu Bwana. Kila siku, kila siku, kila saa,
Umwaminifu Bwana.
Kila siku, kila saa, umwaminifu, umwaminifu
Kila kila saa, Bwana.
Pigie Bwana makofi mengi kabisa. Unaweza ukaketi au ukakaa. Yesu Kristo asifiwe. Tunamtukuza Mungu tena aliyetupa ibada njema asubuhi ya leo. Ninaelewa na ninatambua ya kwamba uwepo wa Mungu uko katikati yetu asubuhi hii na nguvu kubwa sana ya Mungu iko juu yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Jana tulianza kujifunza kwa habari ya alama ambazo tunaweza tukawa tumewekewa bila sisi kufahamu wala kutambua, na alama hizi zikawa za uchawi au mashetani ambazo zinafunga vitu vyetu vya ndani. Kwa hiyo jana tulianza kuangalia kwenye kile kitabu cha Ufunuo sura ile ya 13 mstari ule wa 16 mpaka ule mstari wa 17. Ufunuo sura ile ya 13 mstari ule wa 16 mpaka ule wa 17. Biblia inasema, naye awafanya wote wadogo kwa wakubwa, matajiri kwa maskini, walio huru kwa watumwa, watiwe chapa katika mkono wao wa kuume. Hebu wote tuseme, watiwe chapa katika mkono wao wa kuume au katika vipaji vya nyuso zao. Mstari wa 17 tusome kanisa zima. Tena hapana, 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 hapana. Fungua Biblia yako, fungua Biblia yako. Kila moja fungue Biblia. Hapa tuko shuleni, kwa hiyo tunapojifunza tunahitaji sauti ya kila mmoja ili kila mmoja aweze kutamka. Ni asubuhi ambayo Mungu ametupa tuachilie vitu hivi. Wote twende mstari ule wa 17, haya twende. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo unaona katika kitabu cha Ufunuo sura hii ya 13 mstari kuanzia wa 16 na huo mstari wa 17. Biblia inazungumza kwa habari ya mpinga Kristo, nyakati za siku za mwisho, kwamba tunapoelekea sasa tunaelekea ukingoni, na hizi ndio nyakati zile ambazo Biblia ilikuwa imezitamka au imezitabiri au imezizungumza ya kwamba ni nyakati za mwisho. Sasa ili shetani aweze kuwakokota maelfu kwa maelfu ya wanadamu, hawezi akawakokota hivi hivi pasipo kuwapa au kuatilia alama au chapa. Chapa ni kitambulisho kinachomtambulisha mtu au ni kionyesho kinachomwonyesha mtu. Hapa katika kitabu cha Ufunuo anasema naye awafanya wote. Angalia lile neno, naye anawafanya wote. Wakina nani? Wakubwa kwa wadogo, matajiri kwa maskini, watumwa kwa walio huru. Hawa watu wote anawafanya, lakini atawawekea kitu kinachoitwa chapa, yani alama. Na hii alama itamsaidia katika utendaji wa kazi. Jana wakati tunaendelea, nilikuonyesha pia kwenye kile kitabu cha Wagalatia sura ile ya 6 mstari wa 17, Wakati Paulo anasema mwilini mwangu nimezichukua chapa zake Kristo, tangu sasa mtu yeyote asinitabishe, maana kwenye mwili nimechukua chapa zake Yesu Kristo. Na nilikwambia jana, neno chapa au neno alama limefasiliwa katika Biblia kwa lugha nyepesi na lugha ambayo inaweza ikakusababisha uweze kuona baadhi ya vitu ambavyo viko mbele yetu. Na jana tukaanza kuangalia kipengele cha kwanza kwamba chapa au alama mtu anaweza akaanza kuwekewa tangu tumboni mwa mama yake. Nilikuonyesha mistari kadha wa kadha ambayo watu waliowekewa alama tangu tumboni kwa mama yao. Tulisoma kile kitabu cha Yeremia sura ile ya kwanza mstari ule wa 5. Unaona Biblia inasema Mungu alimchagua Yeremia tangu akiwa tumboni mwa mama yake. Mungu alimchagua. Maana yake aliweka alama ya kinabii tangu akiwa tumboni kwa mama yake. Na vivyo hivyo tuliangalia mistari kadha wa kadha. Leo natamani tusonge mbele. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Leo tutaangalia alama za siri zinazowekewa mtu kwenye familia. Alama za siri anazowekewa mtu kwenye familia. Au kwa lugha nyingine ungesema password ya familia. Password ya familia. Kila familia unayoiona chini ya jua ina password yake, ina alama yake. Alama hii ya kifamilia ndiyo ambayo inawasukuma watu kukamatwa kwenye ulimwengu wa giza, ulimwengu wa wachawi, ulimwengu wa roho, ulimwengu wa miungu, ulimwengu wa vifungo vya aina mbalimbali. Kwa mfano, ukija kusini, ukizungumza kusini maana yake ninazungumza mikoa hii ya kusini, niseme mkoa wa Iringa. Mkoa wa Iringa wana alama yao, ile TZ11, wamepigwa hapa, wamepigwa pale. Unajua, kwa tafsiri ya ile alama ni kana kwamba unasema watu walikuwa wanasema watu walikuwa na matatizo ya makengeza. Hapana, ile alama ni ya rohoni, sio habari ya makengeza. Ile ni alama ya rohoni, yani ni kitambulisho kwenye ulimwengu wa roho kinachowakamata watu. Ukienda Dodoma hapa, nao wana alama yao, wana alama watu wa Dodoma. Kile kitu kiko hapa kwenye kichwa, sijui kinaitwa mdonya, sijui nini kile, ni alama. Ile ni password ambayo ipo inayomtambulisha mtu kwenye ulimwengu wa roho. Sema amina kama unanielewa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ndivyo ilivyo kwenye makabila mbalimbali ya nchi ya Tanzania. Kwa Wafipa wana alama ya chale, zile chale wanachanja kwenye paji. Na kule kule kwa Wafipa mwanaume chale yake ni tofauti na mwanamke chale yake. Ukiangalia kwa namna ya kawaida unasema ni chale tu, ni chale, ni kitu cha kawaida. Nenda kwa Wamasai. Wamasai wana alama mbili. Alama ya kwanza masikio yamevutwa, yametobolewa, yamewekwa kitu. Unasema ni urembo. Hamna kitu pale urembo. Kwenye ulimwengu wa roho vile vitu vinakamata nafsi za watu, vinashika nafsi za watu. Oh, ninampenda Yesu aliyetuleta kwenye ibada hii asubuhi ya leo, ya kwamba kila alama ambayo imewekwa kwa namna yoyote ile lazima tuingoe kwa jina la Bwana. Hebu sema ng'oka. Sema tena achia. Piga kelele, sema achia. Kama kuna alama za aina mbalimbali, nimeandika hapa makabila mengi sana ambayo na alama zao, nikiwa na tafsiri ya kwamba katika ulimwengu wa roho kuna shida. Hebu ngoja nikusomee kimstari kimoja. Fungua kitabu cha Mambo ya Walawi sura 19 mstari wa 28. Mambo ya Walawi 19:28. Tafadhali karibu mchungaji. Mambo ya Walawi 19:28. Mambo ya Walawi 19:28.
Na watangulia kusoma. Imeandikwa, msichanje chale yoyote katika nyama ya miili yenu kwa ajili ya wafu, wala msiandike alama miilini mwenu. Mimi ndimi Bwana.
Tafadhali naomba urudie tena, kuna watu ambao hawakujipanga kusikiza.
Msichanje chale yoyote katika nyama ya miili yenu kwa ajili ya wafu, wala msiandike alama miilini mwenu. Mimi ndimi Bwana.
Bwana Yesu asifiwe. Hebu muangalie Mungu. Anasema hivi, Msichanje chale ya aina yoyote. Wapi? Katika miili yenu. Katika nini? Miili yenu. Hapa tulipo kwenye ibada ni wachache sana ambao hawajachanja chale. Nasema uongo? Ili andiko ni kama vile baba zetu na babu zetu hawakuliona. Lakini ukiangalia katika ulimwengu wa roho, shetani anavyowatafuta watu ni lazima aweke alama. Hapa Mungu anasema msichanje chale ya aina yoyote katika miili yenu, asema Bwana. Asema Bwana. Chale yoyote au kuweka alama kwenye miili. Kwa nini Mungu anang'ang'ana anasema usichanje chale ya aina yoyote katika mwili au kuweka alama? Kwa sababu mwili ni hekalu la Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu anakaa ndani ya hilo hekalu. Yaani bodi yako Roho Mtakatifu anakaa. Akitaka kujidai Roho Mtakatifu anajidai kwenye bodi ya mtu, kwenye mwili wa mtu. Na ndio maana unamwona Mungu anang'ang'ana anasema msichanje chale ya aina yoyote. Kwa hiyo umeona hapa nimekuelekeza nikakwambia kwamba kila kabila lina chale za aina yake. Chale za Wapogoro ni sawa sawa na chale za Wabena. Chale wanazochanja Wabena na Wapogoro ni sawa. Nenda kafuatilie, kawaangalia Wapogoro, kawaangalia Wabena, chale zao ni sawa kabisa. Maana yake nini? Kuhani wa kichawi aliyesimama katikati ya hizi kabila mbili ni kuhani ambaye ana operate kwa Wabena, anasimama na upande wa Wapogoro. Tunataka tumchape huyo kuhani na tunataka tuwapige hao makuhani ambao wamesababisha leo hii kwenye mwili wako kuna alama ambayo sio. Haya ya ya ya. Haleluya. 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 Mgonge bega jirani yako taratibu, mwambie leo tunatoka leo. Gonga bega, sio mkono, gonga hapo bega, gonga, usimshike mkono. Gonga hilo bega, mwambie leo ninakuona ukitoka taratibu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo unamwona Mungu anakuja anasema msichanje chale ya aina yoyote katika miili yenu. Katika miili yenu. Hebu tuseme wote, katika miili yetu. Rudia tena, sema katika miili yetu. Tusichanje chale aina yoyote. Na kuanzia leo ile chale niliyochanjwa ninaenda kuifuta kwa damu ya mwanakondoo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo unaona kuna alama za aina mbalimbali ambazo huwa zinamzuia mtu na kumfunga mtu mahali. Kwa mfano, mtu ambaye ameweka tattoo kwenye mwili. Tattoo sijui zinaitwa hivyo hivyo tattoo, si ndio? Kila mtu anaelewa inaitwa hivyo tattoo. Ni alama. Hii ni alama ambayo ni mbaya sana. Unaweka hii ni forever ever. Ukiweka ngoma imetoka hii. Kwa hiyo Mungu anapozungumza anasema usiweke alama yoyote ya aina yoyote. Maana yake ni nini? Kuna mahali Mungu anaangalia kuna ukuhani wa kishetani ambao unafunga nafsi za watu. Kuna mahali ulikuwa wewe utoke, tatizo lako ni password uliopewa. Password uliopewa ni wrong password. Yaani chale uliochanjwa ni password. Hiyo alama uliowekewa ni password. Sasa walipoweka hiyo password ndani yako, hiyo password haipiti kila mahali. Sijui kama mko hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo unaona kuna vitu fulani ambavyo huwa vinazuia watu. Jana jioni kwenye mafundisho niliwaeleza hapa, nikawapa mfano wa kwangu. Wacha niurudie tena asubuhi ya leo. Mimi nimezaliwa Dar es Salaam pale Muhimbili pale. Sasa wakati nazaliwa babangu ni polisi, wakati huo alikuwa ni polisi. Tulikuwa tunakaa Msimbazi Kota. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa wakati nimezaliwa, mama ametoka hospitali asubuhi ile, amekuja nyumbani, wakaja wanawake wa Kizaramo. Wakamwambia hapa ni Dar es Salaam. Huyu mtoto maisha yake ili yawe mazuri ni lazima tumwekee kinga. Kwa hiyo wakamletea irizi mbili. Moja nikavalishwa mkono huu wa kulia, nyingine nikavalishwa mkono wa kushoto. Nikafungwa na kashanga. Mnavielewa vile vishanga eh?
Kale kashanga. Wakina mama wanaelewa, wanajikausha tu. Yaani kama umekaa na mama hapo, anajikausha tu. Vile vishanga kikawaida wanafungwa wanawake. Wanawafungaga watoto wa kike ili wapate hips. Sasa mimi bahati mbaya kama nimeanguka bafuni. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo nikawa nimefungwa hilo. Wazazi wangu mimi hawajawahi kuniambia. Nataka uelewe kitu hiki. Hawakuwahi kusema. Siku moja niko kwenye maombi ya kujivua. Kwa jina la Yesu natoka, najivua, najiachia hapo mahali madhabahu iliyonikamata, miungu iliyonikamata. Leo naiambia hiyo miungu, achia kwa jina la Bwana, kwa jina la Bwana, kwa jina la Bwana. Chochote nilicholishwa, chochote nilichovalishwa, chochote nilichofanyiwa, najitoa, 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 napiga, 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 napiga. Usiku huo nikaota ndoto. Nikajiona mimi ndio nazaliwa, yani sijui kama umewahi kufikiri kitu kama namna hiyo. Yani nikajiona mimi ndio nazaliwa. Alafu nilipozaliwa nikaona nimefungwa kitu cheusi huku na kitu cheusi huku na kitu kiunoni. Mama yangu hajawahi niambia. Nikamfuata. Nikamwambia mama, hii kitu vipi? Hii habari vipi? Akasema, oh, tusamee sana. Unajua wewe ulikuwa mtoto, hata tungekwambia isingekusaidia kitu chochote. Akaniuliza, umeipata wapi? Nikamwambia nimeipata kwenye maombi. Sikiliza. Kuna mahali ili we utoke ufanikiwe, ni lazima tukufungue kutoka kwenye alama za mashetani, mashetani walizokufunga hata kwa siri. Sijui kama naongea na mtu hapa ndani. Wacha niseme na kipande hichi. Sikilizeni. Kuna mahali ili we ufunguliwe, kuna alama ilifanyika ya siri uliwekewa. Ukiwa tumboni kuna kitu kilitendeka. Ulipozaliwa tu kuna kitu walikiweka ndani yako, password. Unajaribu kutafuta hela we, hela inakataa. Unajaribu kutafuta mali we, mali inakataa. Kwa nini? Kuna password ya kichawi ambayo iliwekwa ndani ya kwako kama alama. Ile alama leo ninatamka kwenye ibada hii ya leo, kila alama mtu aliyowekewa lazima tuingoe kwa jina la Bwana. Mgeukie jirani yako na sura ya kazi, mwambie leo ni leo. Haleluya, haleluya. Mwaka jana, mwaka majuzi hivi nilikutana na kijana mmoja. Akaniambia, mtumishi wa Mungu, nina hasira sana. Nikamwambia, una hasira na nani? Akasema, na hasira na mamangu. Kwa nini? Anasema wakati niko na miaka miwili mitatu walinipeleka kwa mganga wa kienyeji. Yule mganga wa kienyeji mwanaume, na huyu kijana ni mwanaume. Akachukua kitu akaweka kwenye mdomo wake, akamlambisha, yani mdomo kwa mdomo akamlambisha, kale ka kitu kakakaa ndani. Huyu kijana anahangaika na maisha, hatoboi, haendi popote. Kumbe kuna roho ilikuwa imewekwa ndani yake. Bahati nzuri anasema nikakutana na watu waombaji. Wakati wanaomba, walipopiga nikatapika kakitu kama kapunje hivi. Sasa alipotapika yeye alikuwa haelewi ni nini ni nini. Kwa hiyo akarudi nyumbani akamsimulia mama yake. Mama yake akasema, he, umetoa kile kitu mganga aliweka. Yaani wewe uko kwenye hatari. Sijui kama mnanisikia hapa ndani. Yaani kuna vitu viliwekwa kwenye ulimwengu wa roho. Kuna kakitu uliwekewa kwenye ulimwengu wa roho. Kuna alama walikuwekea kwenye ulimwengu wa roho ili usipite mahali, ili usifanikiwe, ili usijenge, ili usinyanyuke, ili usiendeshe gari kubwa, ili usiende safari, ili usifanikiwe katika mambo yako. Kuna alama ambayo iliwekwa ndani yako. Hiyo alama ni password ya kwako. Leo tunataka tuibomoe hiyo password, tukupe password nyingine mpya, inaitwa damu ya mwana kondoo. Mimi nataka nikwambie, Biblia inasema kwenye kitabu cha Ufunuo, nao wakamshinda kwa damu ya mwana kondoo. Leo hii waliokutenda mema, waliokutenda mabaya, tutawashinda kwa damu ya mwana kondoo. Utapokea password mpya. Sema amina, amina, amina. Yako rabo shakata rabosh. Haleluya. Ngoja nikusome kitu cha ajabu kidogo. Fungua kitabu cha Ezra. Ezra sura ile ya 9. Ezra sura ya 9 mstari wa 7. Ezra sura ile ya 9 mstari wa 7.
Tangu siku za baba zetu tumekuwa na hatia kupita kiasi hata leo. Na kwa sababu ya maovu yetu sisi na wafalme wetu Na makuhani wetu, tumetiwa katika mikono ya wafalme wa nchi hizi, tumepigwa kwa upanga, tumechukuliwa mateka, tumenyang'anywa mali zetu, tumetiwa haya nyuso zetu kama hivi leo.
Bwana Yesu asifiwe. Ezra sura ya 9 mstari wa 7, nataka nikuonyeshe mambo machache. Jambo la kwanza ambalo nataka kuonyesha, anasema tangu siku za baba zetu hata hivi leo. Hebu tuseme wote, tangu siku za baba zetu.
Tangu siku za baba zetu.
Turudie tena tuseme tangu siku za baba zetu.
Tangu
Piga kelele kwa nguvu, sema tangu siku za baba zetu. Jambo la pili, Biblia inasema tumekuwa na hatia kupita nini? Kiasi. Kumbe umaskini uliokuwa nao tangu siku ya baba zako. Ala, kumbe kulala njaa ulikokuwa nako ni tangu siku ya baba zako. Kumbe vifungo na magonjwa unayoyaona na balaa na mikosi na laana na mambo ya aina mbalimbali unayoyaona leo tangu siku za baba zetu. Kwa nini tangu siku za baba zetu? Kwa sababu kuna alama ambayo baba zetu walituwekea. Kuna vitu ambavyo babu zetu na baba zetu walituwekea. Vile vitu vikakaa ndani yetu. Yaani ndani yetu vikafanya umiliki, vikafanya utawala, vikafanya ndio vinaishi. Kwa hiyo angalia hapa mstari unaoendelea, anasema hivi, tumenyang'anywa mali zetu, tumekuwa watumwa tangu siku za baba zetu, tumenyang'anywa mali. Kwa nini tumenyang'anywa mali? Tumekuwa na hatia ya alama ambazo tuliwekewa na mababu zetu. Naongea na mtu mmoja leo kwenye ibada hii. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna mahali we Mungu alikuwa anataka ufike, lakini kama tukiangalia katika ramani za ulimwengu wa roho, tangu siku za baba zako, baba yako wa baba yako, babu wa babu wa baba, kuna shida ilikuwepo pale, imekaa pale tangu siku za baba zetu. Kwa nini? Hawa mababu kuna vitu walivifanya, hawa mababu kuna vitu walivitengeneza. Vile walivyovitengeneza katika ulimwengu wa roho vimekamata nafsi ya mtu, vimekamata moyo wa mtu, vimekamata nafsi yako ya ndani. Ile nafsi imekamatwa mahali. Nafsi lazima tuiambie leo, unahama kutoka kwenye vifungo vya babu zetu, unakuja kwenye uhuru wa Kristo Yesu. Haleluya. Bwana asifiwe. Sikiliza, hapa ninashughulika na mambo mawili. Nashughulika, cha kwanza ninachoshughulika nacho ni nafsi ya kwako. Maana yake nafsi imenasa mahali. Ukisoma kitabu cha Mwanzo sura ya 2 mstari wa 7, Mwanzo sura ya 2 mstari wa 7. Mwanzo sura ya 2 mstari ule wa 7.
Bwana Mungu akamfanya mtu kwa mavumbi ya ardhi, akampulizia puani pumzi ya uhai, mtu akawa nafsi hai.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Mungu akamfanya mtu kwa mavumbi ya ardhi, akampulizia pumzi ya uhai, mtu huyu akawa nafsi hai. Huyu mtu aliyekuwa nafsi hai ndio mtu ambaye amewekewa vitu ndani yake. Chale alivalishwa irizi, alifungwa vitu viunoni, kuna mambo alifanyiwa, kuna mahali aliogeshwa, kuna vitu mbalimbali vilitendeka. Huyu mtu ambaye ni nafsi hai, nafsi hai ndani yako imepata mashambulizi. Na ndio maana unaona kwenye kitabu cha Ezra anasema tatizo unaloliona leo halikuanzia kwako, tatizo lilianzia kwa mababa zako. Baba yako alikuwa na shida. Huyu baba aliokota wapi? Huyu baba kuna mahali aliokota. Akasema kikwetu haiwezekani mtoto akazaliwa hivi hivi. Kikwetu mtoto anapozaliwa lazima afanyiwe 1, 2, 3. Kumbe anakukabidhi kwenye madhabahu ya mashetani. Ile madhabahu ya mashetani inakuwekea alama. Mgeukie jirani yako mwambie naona leo kutoka. Haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Naona kama vile amuelewe. Hebu fungua kitabu cha Matendo ya Mitume. Kitabu cha Matendo ya Mitume kuna jambo pale. Kitabu cha Matendo ya Mitume, fungua kitabu cha Matendo ya Mitume 19 23 mpaka 28. Matendo ya Mitume 19 23 mpaka 28.
Wakati huo kukatukia ghasia si haba katika habari ya njia ile, kwa maana mtu mmoja Jina lake Demetrio, mfua fedha, aliyekuwa akifanya vihekalu vya fedha vya Artemi, alikuwa akiwapatia mafundi faida nyingi. Akawakusanya hao pamoja na wengine wenye kazi ile ile, akasema, enyi wanaume, mnajua ya kuwa utajiri wetu hutoka katika kazi hii. Tena mnaona na kusikia kwamba si katika Efeso tu, bali katika Asia yote pia Paulo huyo ameshawishi watu wengi na kuwageuza nia zao, akisema ya kwamba hiyo inayofanywa kwa mikono siyo miungu. Si kwamba kazi hii yetu ina hatari ya kudharauliwa tu, bali na hekalu la mungu mke aliye mkuu Artemi kuhesabiwa si kitu na kuondolewa utukufu wake, ambaye Asia yote pia na ulimwengu wote humwabudu. Waliposikia haya wakajaa ghadhabu, wakapiga kelele wakisema, Artemi wa Efeso ni mkuu.
Bwana Yesu asifiwe. Hebu angalia kile kitabu ambacho nimekusomea cha Ezra, anasema tatizo unaloliona leo, tangu siku za baba zetu tumekuwa na hatia kupita kiasi, hata hivi leo tumenyang'anywa mali. Tumenyang'anywa nini? Tumenyang'anywa nini? Tumenyang'anywa nini? Tumenyang'anywa nini? Mali. Mimi sijui kwa nini huyu bwana hakusema tumenyang'anywa vitu vyetu vya rohoni, lakini anasema tumenyang'anywa mali tangu siku za baba zetu. Ukija kwenye kitabu hiki cha Waefeso, cha Matendo ya Mitume sura ya 19, unamwona kuna jamaa mmoja kuhani wa kichawi anaitwa Demetrio. Demetrio alikuwa mfua fedha, mtengeneza vihekalu, alikuwa anawatengenezea watu vitu, lakini vile vitu ili vikae sawa sawa, auze sawa sawa, alikuwa anaenda kwa mungu Artemi, mungu mke. Huyu mungu mke alikuwa anauisha vitu vile vilivyokuwa vinatengenezwa na Demetrio. Kwa hiyo Demetrio anapata faida kubwa, anapata utajiri mkubwa kwa kupitia madhabahu ya kishetani. Sijui kama naongea na mtu hapa leo. Ile madhabahu ya kishetani ndio ilikuwa inaachilia utajiri. Ngoja nikuulize, sonara uliyevaa, heleni ya sonara, huyo sonara alienda kuiuisha wapi? Bwana asifiwe sana. Kuna vitu vingi sana ambavyo tunavifanya katika ulimwengu wa mwili, tafsiri yake ni ndogo sana. Ulimwengu wa roho tafsiri yake ni kubwa mno. Kwa sababu angalia, Demetrio analalamika juu ya habari ya Paulo alivyoingia mjini. Demetrio anapiga kelele kwa ajili ya Paulo. Kwa nini anapiga kelele? Kwa sababu kama Mungu Artemi akipigwa chini, maana yake Demetrio atafanya biashara ya hasara. Wangapi wanasikia kitu kama cha namna hiyo? Sikiliza. Demetrio alikuwa anapata faida ya kutengeneza vihekalu, ya kufanya vitu. Sikiliza, kuna watu kwenye ulimwengu wa roho wamekamata nafsi yako ili nafsi yako waitumie wanavyotaka. Mimi nataka nikwambie kwenye ibada hii ya leo, aliyeshika nafsi yako mahali popote pale, una uhuru leo, asubuhi ya leo, kutoka kuiachia hiyo nafsi yako mahali ilipokuwa imekamatwa, iwe kwa password za kichawi, iwe kwa namna yoyote ile. Ita nafsi yako, iambie hiyo nafsi hautakaa kwenye hiyo madhabahu, iambie hiyo nafsi hautakaa mahali pale. Ikiwa nimewekewa alama ya aina yoyote, leo ninaifuta hiyo alama niliyowekewa, na mimi nasema kwa jina la Bwana, kila alama waliokuwekea miungu ya kwenu, miungu ya watu aina mbalimbali, mahali uliokota hiyo alama tunaifuta kwa damu ya mwana-kondoo. Sema ifutike. Haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Zipo alama ambazo tumewekewa. Sikiliza. Biblia inasema, Biblia inasema, Biblia inasema mkono wa kulia una wingi wa siku, mkono wa kushoto una utajiri. Nenda kaangalia wajanja. Wajanja wengi sana wanapenda kukamata mkono wa kushoto. Yaani ukikutana na mtu mjanja anataka mkono wa kushoto, hataki wa kulia. Wale mnaoendaga kwa waganga wa kienyeji mliokaa hapa, mganga wa kienyeji hataki mkono wa kulia, anataka wa kushoto. Kwa nini anataka mkono wa kushoto? Kwa sababu una wingi wa utajiri. Kila mtu kwenye mkono wake wa kushoto kuna wingi wa utajiri. Kuna utajiri usiokuwa wa kipimo Uko kwenye mkono wako wa kushoto. Na sio vizuri sana kila mtu kumpampa tu mkono. Hey, jambo, habari, jambo. Kuna wengine ni wataalamu. Yaani anakuvizia kabisa, anakusubiri. Akinipa tu mkono naondoka naye. Yaani hachukui kitu kingine, anabeba. Atakuachia kaalama kwenye mkono, yeye anaondoka na kitu. Sikiliza, asubuhi ya leo tunaenda kufanya kazi. Tunaenda kwenye biashara. Tunaenda kwenye masomo. Kama wameiba mikono yako katika ulimwengu wa roho, wakakuwekea alama ya kutokupata. Nenda kaangalia hiyo mikono, haishiki fedha nyingi, inashika vitu vichache vichache tu. Yaani ukishika kitu hakistawi kwenye mikono yako. Tunataka tushike vitu katika ulimwengu wa roho na ulimwengu wa mwili. Chanzo cha umiliki wa mali na utajiri kinaanzia ulimwengu wa roho. Kwenye ulimwengu wa roho kukikaa vizuri, utajiri wako kwenye ulimwengu wa mwili unatokea. Hakuna mtu yeyote atakayezuia. Tatizo ni hesabu za rohoni. Hesabu za rohoni ndio tumezikosa. Leo hii unamwona mtu amenyang'anywa utajiri wake na mali yake kwa sababu ya hesabu za rohoni. Bwana akupe hesabu njema. Oh, haleluya, haleluya. Demetrio wakati analalamika, hesabu za rohoni zilikuwa zinampiga chena. Anasema Paulo huyu akisimama namna hii anaharibu vitu vyetu. Maana yake ni walipokuwa wanaenda kununua vile vihekalu, alikuwa anabeba na nyota zao. Walipokuwa wanaenda kununua vile vihekalu, alikuwa anabeba na neema iliyokuwepo ndani yao. Wako watu ambao wamenyang'anya neema yako. Wako watu ambao wamekuwekea password zao za alama ya aina mbalimbali, wamekaa walipokaa. Na mimi ninatamka asubuhi ya leo, iko neema kwa njia ya msalaba. Kwa njia ya msalaba tunaweza tukanyanyuliwa. Kwa njia ya msalaba tunaweza tukatoka. Kwa njia ya msalaba tunaweza tukapita. Kwa njia ya msalaba hakuna mahali popote pale mtu yeyote anaweza akatuzuia, awe mnene awe mwembamba, awe mrefu awe mpana. Mimi nadhani nikwambie tunao ushindi kwa njia ya msalaba, kwa jina la Bwana Mungu wa majeshi. Haijalishi ni nini kimekaa mbele yetu, ninachokiona asubuhi ya leo, mali yako inarudi, heshima yako inarudi, utajiri wako unarudi, kibali chako kinarudi kwa jina la Bwana. Pokea hiyo neema kwa jina la Bwana. Oh, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Amina, amina, amina. Kila mahali walipokuwekea alama, alama hii ikaanza kukutesa. Leo ninakusihi katika Bwana, jivue na kujingoa. Na mimi wanawashangaa wa Kristo. Unamkuta mtu amevaa sijui mnaita makacha, sijui anavaa makitu kwenye mkono hayana hata sababu. Sasa nilipenda tu nikaamua nilinunue. Yaani nikitembea nalo naonekana na mimi ni. Acha upumbavu. Acha upumbavu. Miezi miwili kama mitatu hivi nilikuwa Tanga pale. Kakaja kabinti kamoja asubuhi. No. Alikuja asubuhi. Tulimwombea jana yake asubuhi nikamwambia aje. Akaja. Tukaanza kuomba pale. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Baadaye namuona amevaa pete. Kale kabinti kana age kama ya miaka 13, 14, 15 hivi. Nikaona amevaa pete. Nikasema tena pete ya ndoa. Nikasema aka kadogo hivi kameolewa jamani. Sasa wakati naomba naona tu kanajiviringisha. Nikasema kwa jina la Yesu, ndoa za majini kwa mikataba ya kishetani naipiga kwa jina la Yesu. Kale katoto kakatoa ile pete pap, kakaingiza mdomoni pia akaimeza. Sio kama unanielewa. Maana yake nini? Tulikoko tunaelekea, nimeona tatizo la alama ya pete. Msichana wewe umekaa hapa kwenye ibada asubuhi ya leo, hujaolewa, huna mchumba, huna kitu chochote, umejikoleka mapete, yani umeyapata wapi? Si kila muuza pete ni muuza pete. Bwana asifiwe sana. Yaani kama kuna eneo ambalo tunataka tutoke asubuhi ya leo, chunga sana vitu ambavyo unajiweka weka kwenye mwili. Nimemwona fulani amevaa, na mimi wacha nivae. Ukavaa. Sikiliza, kuna hatari kubwa sana. Bwana asifiwe. Tuliomba na yule msichana, yale mapepo anasema sasa tumehamia tumboni, tumetoka kwenye kidole. Huku mtatufuataje huku?
Tukapiga pale fire, tukamwambia utatapika leo. Yaani hilo agano lazima tulivunje. Wako watu asubuhi ya leo mmefanya agano na mama zenu na bibi zenu, mmefanya agano na watu, mmetengeneza agano la vitu katika ulimwengu wa roho, vile vitu vimewafunga. Tunataka tuingie kwenye maombi, ndio maana umeona nazungumza taratibu. Tunapoingia kwenye maombi sahihi kwa dakika chache, nenda kapige lile agano ambalo aidha unalijua au ulijui. Kuna vitu uliwekewa ndani yako, ni hatari sana. Leo lazima uvingoe kwa damu ya mwana kondoo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hebu sema kwa jina la Yesu, agano lolote nililowekewa kwa namna yoyote, kwa namna ya chale, kwa namna ya vifungo, ninalifungua kwa jina la Yesu Kristo. Leo hii, e Bwana, natoka kwenye uteka niliowekwa kwa jina la Yesu. Sitasema huu mstari, lakini uko katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati. Anasema usiloge kwa kupiga mafundo. Uko hapa asubuhi kwa sababu unaenda ofisini. Kuna mtu ametengeneza fundo mahali akakufunga, akakufunga pap, anazuia kila kitu cha kwako kisiende. Maombi yetu ya kesho, kesho tuna maombi hapa. Kesho nasema neno kidogo, kesho tunavuruga hapa kwenye ulimwengu wa roho. Maombi yetu ya kesho, unaenda kujifungua kutoka kwenye kila aina ya kifungo. Inawezekana unatembea hapa, we uko kwenye kaburi, walisha kuzika daha hela. Yaani tunakuona hapa unapiga na makofi, Bwana, Bwana, kumbe we ni marehemu. Tunataka kesho tuite hiyo nafsi yako ifunguke. Waliokufunga kwenye vifungo wakuachie kwa damu ya mwana-kondoo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa dakika zetu chache zilizobaki nikupe maelekezo tu ya siku ya kesho. Maelekezo ya siku ya kesho. Bwana Yesu asifiwe sana. Kesho tunafunga, sawa eh? Isikusumbue kwamba ni asubuhi. Sasa tukifunga tena si itakuwa asubuhi. Ni kesho siku nzima. Wale ambao wana uwezo, ingia kwenye fasting kesho. Ingia kwenye maombi ya kufunga. Biblia inasema mambo mengine hayawezekani isipokuwa kwa kufunga na kwa kuomba. Bwana asifiwe sana. Nimepita pita hapa kwenye haka kamji haka, sijaona supermarket kubwa. Kuna vitu vingi sana sijaviona, na ningepata nafasi ningeongea na wafanyabiashara kidogo. Kuna kuwekeza hapa kukubwa sana kwa jicho la tofauti, na pesa iko hapa. Kama pesa iko hapa, kuna namna ambavyo tunataka tuombe kesho breakthrough kwenu. Nani afunguliwe? Nyinyi mliokuja hapa asubuhi, nyinyi ndio tunataka hapa mweke vitu hapa mjini. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo maombi ambayo tutaomba kesho ni maombi lazima tutoke mahali kwenye madhabahu zilizotushikilia. Walikushika gizani, tunataka uachiliwe kweupe mchana. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Hapa nyota ya kila mtu lazima ing'ae. Nyota ya fedha lazima ing'ae. Nyota ya kibali lazima ing'ae. Hatutakubali kuishia chini. Sisi sio wa chini. Tumeketishwa. Biblia inasema kwenye kitabu cha Efeso, tumeketishwa pamoja na Kristo katika pendo lake. Walioketishwa wako namna hii. Walioketishwa hawajajikunyata kunyata wakasema he, sioni kama napenya. Walioketishwa wana kitu ndani, wana ujasiri ndani. Na huu ndio ujasiri tulio nao katika Kristo Yesu. Haleluya. Mgeukie jirani yako mwambie kesho hapa kitaeleweka. Mimi sijui kama umewahi kuomba maombi ya namna hiyo. Kesho hapa ni vita. Dakika 5 unazitumia tu 10 kusema neno. Baada ya hapo ili lisali zima lazima kuzimu tuitikise. Sema amina. Sema amina. Wangapi wako tayari kwa ajili ya maombi ya kesho? Sasa nisikilize. Yule mke wako uliyemwacha kitandani, mnyanyue kesho aje hapa.
Yule mume wako uliomwacha kitandani, yani leo mama anaenda kaimbe nyimbo zote. Darling, sweetie, baby, nani. Yani kesho tia timu naye hapo. Bwana asifiwe sana. Oh, unajua mama nani baridi sana na nini? Mwambie hamna cha baridi. Wewe twende. Sikiliza. Bwana asifiwe. Nataka nikwambie kitu. Ndoa ni hesabu. Sawa? Ndoa ni nini? Ni hesabu. Nataka nikufundishe kwa dakika moja tu alafu tuombe. Ukiona hilo jina, mimi naitwa Joel, mke wangu anaitwa Emma. Sawa eh? Joel ina herufi ngapi? 4. Sawa? Ina herufi 4. Ukija kwenye ile A B C D mpaka Z, kila ile herufi ya kwanza A mpaka Z, nitasema hapa kwenye mkesha ndio nitaisema hii vizuri. Ile A mpaka Z ile, zile ni namba. A ni namba 1, unaenda unaenda. Ukijumlisha hizo namba hizo, ukiziweka vizuri, unanikuta mimi Joeli, ukichukua namba zangu pale zinaweza zikawa ni namba labda 86. Mke wangu anaitwa Emma, ana namba 4 naye. Ukija kwenye hiyo Emma, M ni namba sijui 10 na ngapi, 20 na ngapi, M, A sijui namba ngapi. Unamkuta yule Emma naye ana namba fulani. Ukijumlisha namba zake na namba zangu, si namba zetu na namba zake, ni kama sisi wote tuna namba 86. Sawa? Nataka unisikilize hapa. Ukioa mwanamke au ukiolewa na mwanaume ambaye hesabu za rohoni hazijakaa sawa, mtatafuta hela mpaka mkome. Baba vipi? Maana nimeona mzee amenitobolea macho kweli kweli. Sikiliza, nataka kusema taratibu. Sikia. Ngoja nikuonyeshe, ngoja nikuonyeshe. Kuna mwalimu wa hesabu yuko hapo? Hebu nyosha mkono juu, mwalimu wa hesabu. Yaani kanisa zima hatuna walimu. Mwalimu wa hesabu, kuna namba zinaitwa witiri, shufwa na tasa. Sawa eh? Sasa kwenye zile hesabu nilikuwa nakwambia hapa, mke wako akawa na namba witiri. Fanya ufanyavyo. Namba witiri inagawanyika kwa nini na nini? Hapo sasa hesabu. Kwa nini? Kwa mbili na kubaki moja. Hiyo ni namba witiri. Namba shufwa, sijui shufwa sijui. Eh? Kwa nini? Kwa mbili bila baki. Na ile tasa. Sasa fikiri umeingia kwenye ndoa, mmoja kati ya kwako ni tasa. Yaani ngoma ikigawanyika inagawanyika kwa moja na yenyewe. Haizai, haiongezeki, haiendi. Nitawapigia hizo hesabu hapa. Unajua sasa hapa na nitaomba ubao ili nifundishe kwenye ubao, niwaelekeze kwenye ubao. Wanandoa wengi sana hapo utajua mlipokwama. Lakini sio ukaenda tena kutoka hapa nimekufundisha ukaenda kuleta matatizo nyumbani. Bwana asifiwe. Sasa kabla sijahifadhi kwenye maombi, nataka niwape bahasha za maombi ya kesho. Sawa? Hizi bahasha hazitoshi, mchungaji kalete zingine. Hii bahasha utaandika hapa mbele hapa. Maombi ya kesho. Utaandika hapa mbele mambo matano unayotaka 2019 yatokee. Mambo mangapi? Matano. Mwaka 2019 utaandika hapa mbele. Nataka haya mambo yatokee 2019. Mambo matano. Usiandike karatasi ukaweka ndani. Andika juu ya hii bahasha. Usiandike jina lako. Wewe andika tu mambo yako matano unataka 2019 yatokee. Nyuma ya hii bahasha kaandike mambo ulioshindwa 2018. Nyuma ya hii bahasha. 2018 ulitaka kujenga ukashindwa, andika hapo. 2018 ulitaka sijui kusafiri kwenda Ulaya kibiashara ikashindikana, andika hapo. 2018 kuna jambo lilo, andika hapo. Mmenielewa? Ndani ya hii bahasha weka sadaka yako itakayoshikilia hayo mambo yako matano. Hayo mambo yako mangapi? Matano. Kumbuka, upandacho ndicho utakachovuna.
Vuna. Apandaye haba atavuna haba, apandaye kwa ukarimu atavuna kwa ukarimu. Kile utakachopanda ndicho kitakachokusababisha kusogea kwenye madhabahu. Bwana asifiwe. Haya maombi haya tukishatoa sadaka na kuyaombea, siku tatu zilizobakia zote mpaka Jumapili, kila siku tutakuwa tunayaombea hapa. Lakini baada ya hapa haya maombi yataishi nyuma ya hii madhabahu. Huku nyuma ya madhabahu kuna kitu huku tutayaweka huku. Maana yake atakaye kuja kwenye sifa hapa, maombi yanaombewa hapa. Watakao kuja sijui kwenye nini hapa, maombi yatakuwa yanaombewa hapa mpaka utakapojibiwa. Na ukijibiwa maombi, njoo kwenye hii madhabahu iliyokutoa umshukuru Mungu. Kiswahili kimekaa sawa? Unajua kuna wapuuzi mchungaji wengi sana. Mchungaji ameng'ang'ana hapa anakupiga fire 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 fire, pona pona. Anapona hapa anapeleka sadaka kwa mtu mwingine. Hiyo madhabahu haikutambui wewe. Si ndio tunakutolea jasho hapa, rudi kwenye hii madhabahu hapa. Mwambie Mungu asante. Bwana Yesu asifiwe. Na mimi nina uhakika ninachokisema saa hizi asubuhi, hakuna mtu ambaye hatapata majibu aliyekuja kwenye ibada hapa asubuhi. Bwana Yesu asifiwe. Bahasha hii ya pili sio ya muhimu sana kuchukua, sio ya muhimu sana. Ukijisikia unaweza kuchukua. Chukua sadaka kwa ajili ya watoto wako. Watoto wetu wasumbufu sana sasa hivi. Watolee sadaka. Nenda hapa nyuma, hapa mbele, andika majina ya watoto wako. Kama ni wadogo, andika vitu unavyotaka watoto wako wavifanye. Elimu yao, anza kuwaombea ndoa yao kuanzia sasa hivi wadogo. Mwambie Mungu, mtoto wangu huyu kasichana aka mpe mume ambaye si kama huyu anavyonidunda dunda mangumi. Bwana asifiwe. Weka uchumi wao. Hii sio ya muhimu sana. Ukijisikia kuchukua, chukua. Cha muhimu ni kile cha kwanza kibahasha nilichokwambia. Nyoosha mkono wako huku mbele. Sema, Bwana Yesu, siku ya kesho tunasimama kwenye madhabahu hii, tunaomba. Kwa maombi tutakayoomba siku ya kesho, tutaambatanisha na sadaka zetu kwenye madhabahu, sadaka za kuvunja maagano, sadaka za kupiga miungu, kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Roho yoyote iliyotengenezwa kwa namna yoyote, siku ya kesho ikaangushwe hapa. Yule anayenionea kwenye ulimwengu wa mwili na ulimwengu wa roho, siku ya kesho apigwe hapa kweupe kwa jina la Yesu. E Bwana Yesu, e Bwana Yesu, e Bwana Yesu, mimi mtoto wako niko tayari kwa maombi ya kesho, kwa maombi ya kesho, kwa jina la Yesu. Nisaidie Bwana Yesu, nivuke mahali ambapo sijawahi kuvuka, kwa damu ya mwana kondoo na kwa jina la Yesu Kristo. Ninang'oa miungu ya ukoo iliyoshikilia nafsi yangu kwenye ulimwengu wa roho. Leo hii naiambia hiyo miungu iniachie kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Sema amen. Pigie Bwana makofi. Bwana Yesu asifiwe. Sasa nataka nikugawie bahasha ukiwa umekaa sawa eh? Tuweke ile pambio. Amen. Amen. Wahudumu wako wapi? Wazee wa kanisa, tafadhali kimbia hapa. Wazee wa kanisa. Wazee wa kanisa kimbia, chukua bahasha hizi wagaieni watu.
Amen. Amen. Amen.
Amen. Amen. Amen. Oh, amen. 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 Hallelujah. Amen. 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 Oh, amen. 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 Hallelujah. Amen. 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 Hallelujah.
Haleluya. Bwana asifiwe.
Amen.
Kila mmoja amepata. Kila mmoja amepata. Kama kuna mtu unataka aje kesho hapa, mchukulie bahasha. Yaani kama kuna mtu umemkusudia moyoni mwako, awe yuko ofisini kwako, si ajabu ndiye anayekuloga, mbembeleze aje hapa kesho, mchukulie bahasha. Yaani kuna mtu unamwona yuko nyumbani unasema, a nataka nimchukulie bahasha yule. Chukua bahasha mpelekee. Mwambie kesho tuna maombi ya kutoka pale kanisa.